Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na Waziri Mkuu kushukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi uwanjani na kushiriki kwa kikamilifu wiki nzima ya maadhimisho ya sherehe hii, bali ya leo kufikia kilele uwanjani hapa. Ndugu zangu, maadhimisho yetu leo tumeungwa mkono na wageni kadhaa, na naomba niwatambulishe. Watasimama. Ilikuwa niwakaribishe wasalimie wananchi, lakini kwa sababu ya muda wageni wetu watasimama na kutoa salamu, kupungia kwa wananchi. Nianze na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu ni mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo, kwa sababu mbali ya kushiriki sherehe hizi, lakini yuko kwenye ziara maalum ya kiserikali. Kwa tutakuwa naye pia kesho. Lakini kama mnavyojua kule Kenya shamra shamra na vuguvugu la uchaguzi limeanza. Kwa hiyo Rais Kenyatta tutakuwa naye leo kama mara ya mwisho kuwa mkuu wa nchi katika sherehe za aina hii. Tukimwalika tena atakuja kama rais mstaafu. Lakini aliyetuunga mkono leo ni Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro na makamu wa pili wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Nakushukuru sana. Lakini pia tumeungwa mkono na Mheshimiwa Paul Kagame, Rais wa Jamhuri ya Rwanda. Asante sana Mheshimiwa kwa kutuunga mkono. Tumeunga mkono na Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji. Huyu ni ndugu yetu, ni mjomba wetu kabisa, karibu nyumbani. Lakini pia tuko na Mheshimiwa Prosper Bazombanza, makamu wa rais wa Jamhuri ya Burundi, akimwakilisha Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Tunaye pia Mheshimiwa Jean Michel Sama Lukonde, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akimwakilisha Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Seneta Temba Masuku, Naibu Waziri Mkuu wa Ufalme wa Eswatini, akimwakilisha Mfalme wa tatu wa Eswatini. Tunaye pia Mheshimiwa Sheikh Abdul Malik bin Abdullah Al-Khalil, Spika wa Bunge la Juu la Oman, akimwakilisha Muadham Sultan Haitham bin Tariq wa Oman. Tunaye pia Mheshimiwa Joaquim Chissano, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Msumbiji. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Festus Mogae, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Dr. Joyce Banda, dada yangu, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Malawi, akimwakilisha Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Musa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Dr. Ruhakana Rugunda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Uganda na mjumbe maalum wa Rais Yoweri Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Lemogang Kwape, Waziri wa Masuala ya Kimataifa na Ushirikiano wa Jamhuri ya Botswana, akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Mokgweetsi Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye Mheshimiwa Oppah Muchinguri Kashiri, Waziri wa Ulinzi na Masuala ya Veterani wa Jamhuri ya Zimbabwe, dada yangu na mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU PF, akimwakilisha Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tuko pia na Mheshimiwa Candide Mashengo Dlamini, Naibu Waziri wa Uhusiano wa Kimataifa wa Ushirikiano wa Jamhuri ya Afrika Kusini, akimwakilisha Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Tunaye Mheshimiwa Jaji Imani Aboud, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Tunaye Mheshimiwa Dr. Peter Mutuku Mathuki, Katibu Mkuu wa Jamhuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaye pia Mheshimiwa Lebius Tangeni Tobias, Balozi wa Jamhuri ya Namibia nchini, akimwakilisha Mheshimiwa Hage Geingob, Rais wa Jamhuri ya Namibia. Tunaye pia Bwana Tema Alfailakawi, Naibu Mkurugenzi wa Operesheni ya Mfuko wa Kuwait au Kuwait Fund. Hawa ndio wageni pamoja na wengine, hawa ndio waliotuunga mkono kwenye sherehe zetu leo. Nami nichukue fursa hii kwa niaba ya Watanzania kuwashukuru sana kaka zetu, dada zetu waliokuja kutunga mkono kwenye maadhimisho haya, na huu ndio umoja wa kanda zetu na ndio umoja wa Afrika. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.